Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir wa sirajin munir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Juzi Alhamis nimetoa tangazo kuanzia muda ya usiku kwa njia ya picha kwamba kuna mzigo nimeuokota ambao ndani yake mna pesa. Na nikajaribu kusambaza walillahi alhamdu, lakini kwa masikitiko zaidi mpaka leo siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa pili 2021 bado hajajitokeza mhusika ambaye ametimiza vigezo katika kuhusiana kwamba mzigo huu ni wa kwake, wala hakuna yule ambaye alikaribia katika vigezo. Kwa hiyo bila shaka kuna baadhi ya watu wanapoona matangazo huwa wanapiga tu simu na kusema mzigo wangu niletee, nikimuuliza ni kiasi gani na mazingira gani na mkoba upi ambao pesa zilikuwemo, mfuko wa aina gani, asifie, nitakupigia baadaye, wala hanipigii tena. Wallahi sijui mwenyewe yuko wapi hizi pesa, sijui kama anaumwa, sijui kama amefariki, sijui kama zimeibiwa zikatupwa, wallahu a'lam. Kuna yafanya haya kwa sababu sheria ya dini inaniruhusu kufanya hivyo, tukiwa kutangaza mzigo huu kwa muda wa mwaka mzima mpaka pale mwenyewe atakapotokezea. Kwa hiyo bado tusaidiane, natoa tangazo la pili, bado tusaidiane katika swala zima la kusambaza ujumbe huu bila ya tamaa, bila ya choyo, kwa lengo tu la kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mwenyewe uweze kumfika mzigo huu. Na popote atakaposikia tangazo hili, mwenye mzigo huu anipigie 0777 84 25 25, basi atakuwa mimi ni mwenye kupatikana. Mzigo huu umeokotwa katika maeneo ya Unguja, Zanzibar. Wale wanapiga simu kutoka Arusha ambao tangazo limefika la mwanzo, sijui kutoka Mbeya, sijui inakuwaje masuala hayo. Kwa kweli tunasema kwamba mzigo, na pale ambao wanabahatisha kwamba labda nimepoteza 500,000, milioni, basi nimewekea hizi ili wabahatishe cha kikubwa zaidi, kwa wajue kwamba pesa zilizopotea nyingi na sio kama 100,000, sio 500,000 kama walivyoziona zile ambazo tumezipiga picha. Na zile ni kuna 5,000 5,000, kuna 10,000 10,000 na kuna aina nyingine za pesa. Lakini pamoja na hayo pia, sambamba hizi pesa kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa ndani ya huu mkoba, maana ukivitaja tu wazi itajulikana kwamba wewe ndio muhusika wa huu mzigo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa tangazo hili kwa nia safi kabisa, na mwenyewe akifahamu, wallahi thumma wallahi, hatuhitaji hata somni yake, maana kiokose uli la nuridu minkum jazaan wala shukura. Aje tu achukue mzigo wake ende zake, basi atoe vigezo vyake, achukue mzigo wake ende zake, kabla mengine makubwa hayajatukuta. Masuala haya yanakuwa na hatari kiasi sana. Kwa hiyo mpaka imefika sasa hizi pesa bidi nazihamisha nyumbani, na hivi sasa nitazipeleka benki, na tangazo hili nitakuja kulirusha kuanzia usiku biidhnillahi alkarim, kama mpaka usiku itakuwa mwenyewe hajatoka. Tangazo hili nimelirekodi hivi sasa saa 7 na dakika 37 mchana leo siku ya tarehe 6 tarehe 6 mwezi wa pili 2021, mida huu mchana Jumamosi ya leo. Kwa hiyo nitakaa mpaka usiku inshallah. Sasa hivi nitazipeleka benki, nitakuzihifadhi mpaka usiku inshallah, hajapatikana mwenyewe nitalirusha hili tangazo kwa mara ya pili, itakuwa ni tangazo la pili, na nitakuwa ninarusha matangazo kila pale ambapo mwenyewe atakuwa hajatokezea. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie mwenyewe, amfikie hii taarifa, lakini kadhalika aje kuchukua mzigo wake, nasi atujalie ikhlas katika hili, sababu tunachokifanya ni sheria. Hapa hatuhitaji sifa wala hatuhitaji ria. Maana wengine wanapiga nasema alhamdulillah, mwenye pesa ametokezaje kuchukua mzigo wake. Wewe nimesikia kama umepoteza pesa kweli, kweli zipo, zipo. Toa vigezo, mimi sio mwenyewe, lakini Allah kujalie imani, ithibati na hivi. Kutangaza kupotelewa kwa pesa kwamba aje kuchukua mwenyewe bado haija kigezo kufikia mtu yule hadi ucha Mungu. Mimi na yangu tele nyinyi hamyafahamu tu. Kwa hiyo Allah nihifadhi na nijalie ni katika waja wema, na nijalie mimi miongoni mwa watu wa peponi. Sasa hatuhitaji sifa. Kwa sababu nipige simu sijui manake asante, hongera, sijui hivi, na hatutaki hongera. Tunachokitaji ni mwenye pesa aje kuchukua pesa zake basi. Maisha yamekuwa ni magumu, hali zimekuwa ni dhiki, mtihani imekuwa ni mingi, kwa kabla shetani hajatuchezea katika haya. Na hili jambo sio geni kwa Waislamu, sio geni kwa Waislamu. Sasa Muislamu unaposhangaa eti pesa zimeokotwa zinatangazwa, alafu uko unashangaa, hii sisi tutakuwa na wewe mgeni, sababu hili swala kwa wema waliotangulia, na sisi ni itikadi yetu ya kufanya dini yetu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa masalafi kwa hii au waliotangulia ni jambo ambalo la kawaida sana. Kwa hiyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiki katika hili, na hili swala limalizike kwa haraka mno, ili hata zile nafsi za watu zilizokuwa zinapaparika kuangalia namna gani watazipata hizi pesa zilizokuwa si zao ziwe zimekwisha, na zitamalizika kwa kutokezea mwenyewe akapata mzigo wake akamalizika. Barakallahu fikum. Namba ya simu nimeitaja kwa yule ambaye atakuwa na mzigo wake, anihakikishie tu ni maeneo gani, lakini alikadhalika ni kiasi gani hizi pesa zote jumla, lakini alikadhalika zimehifadhiwa katika mazingira gani, ndani yake baada ya pesa mna nini kingine. Vitu hivyo mimi vimenitosha, sababu ndani ya pesa hizo nimekuta na vitu vingine ambavyo akivitaja tu basi moja kwa moja nitajua mzigo huu ni wa kwake. Lakini pamoja na yote hayo, hamkuwa na kitambulisho maskini, hamkuwa na chochote, hamkuwa na document yote at least ya kupata namba ya simu ya kuweza kuwasiliana. Ningelishafanya hivyo bila hata kufanya tangazo, mpaka natangaza maana yake wenyewe hajulikani, na tuwafikiane katika Katika swala zima tusaidiane katika swala zima la kufikia wema na kufikia ucha Mungu, tusambaze huu ujumbe mpaka dakika ya mwisho, na kila atakayesambaza akasababisha kufikia kwa mwenyewe, bila shaka atapata thawabu kama ambazo Allah atatuandikia sisi ambao tunafanya hivyo. Tunasema tena la nuridu minkum jazaan wala shukura. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu ambao tunasikiza maneno na kuyafuata yale mazuri. Barakallahu fikum. Hizi sio pesa zote. Sio ukafikiria tena ukazihesabu hapo ukakisia hapo ukasema mmepoteza milioni 4. Tukumbuke kuna nyingine zile za mwanzo ambazo tulishaanza kuzituma na ziko tofauti tofauti. Cha msingi mwenye mzigo atakuwa anajua mzigo wake. Na itakapofikia wakati umefika mwaka baada ya zile mwingine, kuna hatua nyingine katika utaratibu wa kuzifanyia, tutazifanyia. Barakallahu fikum.